CCM oye! Tanzania oye! Magufuli oye! Musoma oye! Piga kelele! Kelele, kelele! Kelele mingi! Mheshimiwa mgombea urais Mama Jessica au Mama Magufuli, Mama Maria Nyerere, viongozi mliofika hapa wa kidini na wanasiasa wenzangu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mimi naitwa Makongoro Nyerere. Nitoe kofia eh? Kwani mmenisahau? Nitoe kofia eh? Kofia nitoe au nisitoe? Kofia oye! Kofia oye! Na mawani nitoe? Mawani nitoe nisitoe? Mimi nitatoa? Nitoe? Mawani oye! Mawani oye! Leo kifimbo sikuja nacho. Mama yupo hapa leo. Yeye maisha yake yote anamjua kifimbo ni huyu. Sasa mimi leo kimbelembele cha nini? Baadaye nikienda huko nitanong'ona naye anipe baraka. Mnaweza mkaniona huko Kisarawe huko na maeneo mengine, mkiona nacho basi nimeruhusiwa, sawa eh? CCM oye! Na shati nitoe? Ah, vibaya hivyo. Mimi leo nimekuja kwa jambo moja tu, sina mawili na jambo hili. Mimi leo nimekuja kuomba kura, na kura haiombi kwa muda mrefu, au sio? Naomba nitambue na nyinyi rafiki zangu mtambue, anayegombea urais hapa ni Magufuli, sio mimi. Na katika hali ya kawaida na ya kisayansi, yeye ndiyo nimekuja kumwombea kura, mumchague, na mkishamchagua rais atakuwa yeye, sio mimi. Kisayansi yeye ndio anatakiwa muongee na nyinyi, sio mimi. Kweli au si kweli? Sasa mimi kimbelembele cha nini? CCM oye! Naomba mheshimiwa mgombea urais, Rais Magufuli atachaguliwa kuwa rais tarehe 28, alafu ataapishwa na jaji mkuu kuwa rais, alafu ataendelea kwa miaka mingine mitano kuwa rais. Si inatosha au vipi? Wale wengine wataweza? Hata wakiungana wataweza? Wanamuweza Magufuli? CCM oye! Mheshimiwa, naomba nikushukuru. Tangu mwanzo wakati kampeni hizi zinaanza, umetusihi Watanzania wote tufanye kampeni za kistaarabu. Alitusihi hakutusihi? Magufuli ni muungwana, kweli au si kweli? Kafanyeni kampeni za kistaarabu, kaelezeni kama kuna mlilofanya tulijue. Kama hamjafanya basi tuambieni mtafanya nini kwa ustaarabu na kwa amani. Alisema hakusema? Na ametuomba pia sisi wanachama cha Chama cha Mapinduzi na sisi pia tuwe wastaarabu, kweli au si kweli? Nimekuwa nikimfuatilia rais wetu na nyinyi wenzangu mmekuwa mkimfuatilia. Ameanza Bahi Dodoma, amekwenda Singida, amekwenda Simiyu, jana amepita mpaka Bunda na Kiabakari. Yeye ni mstaarabu na ni mkweli kwa neno lake, anaongoza kwa vitendo kama Mwalimu Nyerere, kweli au si kweli? Amekuwa mstaarabu. Tuwe wastaarabu. Mimi mnanifahamu eh? Mnanikumbuka eh?
Nasema ustaarabu sikatai, ustaarabu tutafanya, lakini wakati mwingine huwa na waswa. Kule kwa wenzetu wastaarabu wapo, lakini wako wengine wako wanaitwa bwenge bwenge. Bwenge bwenge wa Musoma mpo? Bwenge bwenge oye! Hamjambo? Habari ya siku nyingi, na wamisi kweli kweli. Kuna wakati unaambiwa wafanyie hao watu ustaarabu, na sawa kabisa, hamna maneno, lakini katika hao watu hata na huyu naye, mnanielewa? Ngoja nitoe mfano kwa muda mfupi sana. Ndugu yangu Polepole, usione wasiwasi, sitakuharibia kazi, nitatumia muda mfupi sana. Naomba nikumbushe utani wa jadi wa timu kubwa mbili za Tanzania, Simba na Yanga. Nikumbushe nisikumbushe? Mwaka 89, 1989, hali ya watani wa jadi Simba Sports Club ilikuwa mbaya. Walikuwa wanataka kushushwa daraja. Nilikuwa bado afisa jeshi, nafanya kazi jeshi la wananchi wa Tanzania. Siwezi kusahau mwaka huo. Mwaka huo Simba walikuwa wanahitaji magoli mawili na pointi 2, wakati huo tatu zilikuwa zijaanza. Wangezikosa hizo wangeshuka daraja. Na mchezo wa mwisho walikuwa wamepangiwa wacheze na Yanga. Sasa mimi sijui Yanga walifanyaje, lakini Yanga walisema bwana, mpira utanoga vipi ikiwa mtani wa jadi atashuka daraja? Siku ya siku Yanga wakaachia magoli mawili na pointi 2 ili watani wa jadi wasishuke, au sio bwana? Mwaka 90 nilistaafu jeshi la wananchi. Mwaka 91 au mwaka 92 Simba walikuwa wameshaimarika. Mwaka 89 walinusuriwa na ndugu zao. Mwaka 92 walikuwa bingwa wa Tanzania, wakaenda kucheza ubingwa wa Afrika, wakafika mpaka fainali. Mwaka 92 fainali, mechi ya kwanza walikwenda kucheza Abidjan, Ivory Coast, na timu moja inaitwa Stella Artois Abidjan. Wakaenda kule wakatoa draw mchezo wa kwanza. Watanzania tukapata imani kubwa kwamba wakija nyumbani Simba watachukua kombe. Rais wetu Mzee Ruksa, Mzee Mwinyi, bado tupo naye, na kama nikiweka chumvi ataniambia Makongoro ulizidisha. Mzee yule kwa upenzi na nchi yetu aliwaomba Watanzania wote na hasa wale wa Yanga, jamani, fainali inachezwa kwetu, na kuombeni tuwe wamoja, tuwe kitu kimoja, tuwe wazalendo. Siku hiyo wote tuishangilie Simba. Watanzania wakakubali, lakini Yanga si unawajua? Mimi mwenzenu Taifa Star bwana, mimi sio Simba wala Yanga. Siku ile uwanja ukafurika, Watanzania tuko pale, Simba wakaingia, Stella Artois wakaingia, Mzee Mwinyi naye akaja. Yanga wenzetu walikuwa na mzee mmoja, huyo ndo alikuwa anaongoza mapambano ya kushangilia Yanga. Siku hiyo Mzee Mwinyi alipofika akamuona, akamwambia Mzee Ruksa, karibu baba, maelekezo yako tumeyasikia kwamba tuishangilie Simba. Nakumbuka kilichezwa kipindi cha kwanza bila goli, kipindi cha pili Stella Artois wakafunga bao moja, wana Yanga wakavumilia. Tumekwenda wakapiga bao la pili. Yanga uzalendo ukawashinda. Yule yule mzee Toke akamwambia, baba mzee Ruksa, baba tumekusikia, lakini uzalendo umetushinda. Alafu akalianzisha uzalendo umetushinda, uzalendo, hebu twende hapo, uzalendo umetushinda wote, uzalendo umetushinda, CCM oye! Nieleze kwa kifupi maana ya bwenge bwenge. Rais wetu Magufuli anafahamu lugha nyingi, Mungu ambariki, lakini inawezekana afahamu maana ya bwenge bwenge. Bwenge bwenge Maeneo kama Dar es Salaam wanaitwa Mission Town. Ni wajanja sana. Ukifanya mchezo kama ulikuwa una kakitumbua kako hivi, anakuelekeza huku, ukigeuka ameondoka na kitumbua kako, wewe umebaki. Hawa Mission Town maeneo ya Tarime wanaitwa Wang'ening'eni, hata Serengeti pamoja na Butiama wanaitwa Wang'ening'eni. Hapa Musoma mjini wanaitwa Bwenge Bwenge. Ni hao hao, ni majina ndio yanakuwa tofauti. Sasa hapa wako wengi, alafu ni rafiki zangu sana, mimi ndio rafiki yao mkubwa, nimewamisi sana, na leo nitawaomba kura. Sasa mmenielewa eh? Mmenielewa vizuri? Sitataja majina, maana ninapowashwa huwa napenda sana kutaja majina. Leo sitataja majina kwa sababu rais wangu, mgombea wangu, nampenda Magufuli alisema tufanye ustaarabu, sawa jamani? Na mama yangu pia yupo hapa, sitaji majina, sawa? Msitaki kuniharibia eh? CCM oye! Haya, namaliza sasa hivi ndani ya dakika 2. Wale nitawaita watani wa jadi. Watani wa jadi wanamsema rais wetu eti kwamba aliowaajiri kawatoa jalalani. Aliowaajiri rais wa nchi yoyote, wengi wanakuwa wako katika civil service, utumishi wa umma serikalini, na wengine ni wanasiasa. Waliokuwa serikalini, naomba niongee kwa kifupi. Rais wetu Magufuli amewasimamia vizuri. Leo huduma tukienda kwa watumishi wa umma tunazipata vizuri au hatuzipati vizuri? Tunazipata vizuri. Ninachosema haitoshi, tumuongeze miaka mingine 5, sekta hiyo ainyooshe zaidi. CCM oye! Wengine ni sisi wanasiasa. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, wanachama wake walio wengi 99% ni wazuri, lakini wako 1% wana mauzauza. Wenzetu watani wa jadi nao pia wako wengi, wako kidogo kidogo, lakini walio wengi katika hao wachache ni wazuri, lakini nao wana 1% au 2%, kuna watu wana mauzauza, kweli au si kweli? Lakini miongoni mwao kuna watu ambao ni wazalendo. Nitoe mfano kwa haraka haraka, nisitoe. Tuna mama ambaye mpaka sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, aligombea urais kupitia chama kimoja cha watani wa jadi, kura zake hazikutosha, ni mzalendo. Rais wetu akamgundua yule mama, leo amemteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na anafanya kazi vizuri. Katoka jalalani yule mama Anna Mghwira, ametoka jalalani. Dr. Wilbrod Slaa alikuwa katibu mkuu wa chama kimoja cha watani wa jadi, leo ni balozi wetu, anatuwakilisha katika nchi inaitwa Sweden, nchi ya heshima kubwa. Na balozi Dr. Slaa anatuwakilisha vizuri na kizalendo. Aliteuliwa na nani? Dr. Slaa ametoka jalalani yule. Mumenielewa eh? Mheshimiwa Magufuli anasema siku zote yanayotoka mdomoni na anatekeleza kwa vitendo. Chama cha Mapinduzi ni chama chetu wote na Tanzania ni nchi yetu wote. Anasema hasemi. Wale ambao ni wazalendo, Magufuli akiwachukua kufanya kazi na wanafanya kazi nzuri, wanatoka jalalani kweli? Sasa mimi nataka kumalizia. Waswahili wana misemo, nitoe mmoja. Msemo mmoja, wanayo mingi, leo nataka nitoe mmoja tu. Waswahili wanakuambia jiko la mkaa likumbatiwi. Jiko la mkaa mnalijua? Si zuri. Unamwona mama anakusongea ugali, unampenda mama, alafu na lile jiko unalipenda kwa sababu ndio mama anakusongea pale anakupikia bamia. Jiko la mkaa hata kama unalipenda kiasi gani, jiko la mkaa likumbatiwi. Ukilikumbatia yatakayo kukuta. Magufuli wanasema hii hii. Msemo mwingine wanasema Usimhudumie kwa chakula punda kihongwe asiyokuhudumia, au sio bwana? Kazi ya rais inafanywa na John Pombe Magufuli. Tinga tinga. Wale watani wa jadi kwa ustaarabu mkubwa na kwa ukweli mkubwa, mimi wanawalinganisha kama punda vihongwe tu. Kazi ya tinga tinga unampa punda kihongwe utafika. Ukifunga tinga tinga hapa ukatafuta punda vihongwe 100 huku, halafu ukasema washa mitambo, tinga tinga nenda huku, punda vihongwe nendeni huku, punda vihongwe watafanikiwa au ni tinga tinga ndio litakwenda? Katika hali ya kawaida, kama una nyumba yako, una mji wako, una kara wenzako, familia yako, mama, baba, watoto, shangazi na kadhalika, unajenga nyumba yako, hujaimaliza, wanakuja wengine ambao huna uhakika nao, hawaeleweki vizuri. Utawasikia, nyi wa Tanzania hamna hela nyinyi, hali yenu mbaya, nyinyi mafukara sana. Akishamaliza anatega bakuli, naomba mnichangie. Huyu mtu yuko sawa huyu? Wewe unatuambia hatuna hela alafu unatuchangisha. Utamsikia Tanzania hatuna uhuru wa habari, hatuna uhuru wa habari hapa. Akifanya mkutano anasema TBC ondokeni. Sasa wewe unasema hakuna uhuru wa habari, mbona unawafukuza TBC? Huyu mtu yuko sawa huyu? Unajenga nyumba yako, halafu yeye anakuja humuelewi, haeleweki eleweki, anakuomba eti siku hiyo wewe utoke, yeye akae siku moja tu, kesho ataondoka. Huyo unaweza ukamwachia familia yako na ndugu zako? Inaingia akilini hiyo? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Leo mnataka ukweli au mnataka uongo hapa? Mheshimiwa Magufuli anatuongoza katika mapambano kutimiza ndoto za Mwalimu Nyerere, baba wa taifa. Anahamisha, pamoja na mambo mengine, anahamisha makao makuu yetu kutoka Dar es Salaam kuleta Dodoma. Mheshimiwa Magufuli anajenga ikulu nzuri sana Dodoma, itafanana kama Dar es Salaam. Anajenga, hajengi? Amekataza watu wengine kwenda kushiriki, si ikulu yetu wote. Mimi na mdogo wangu Madaraka tukiwa tunamsindikiza Mama Maria na mzee Mkapa marehemu, iweko mahali pema peponi roho yake, na mzee Mwinyi na mzee Kikwete, tulikwenda kwa mwaliko wake. Amesema hii ni ikulu yetu wote, mlituona mkutuona? Mama si alikaribishwa mpaka achangie kuweka kwenye jiwe la msingi, kweli au si kweli? Walipewa vijana wa JKT wamsaidie, mama akasema hapana, nitashughulika mwenyewe. Akashika koleo mwenyewe akaweka, Madaraka naye akaweka, mzee Kikwete akaweka, marehemu mzee Mkapa akaweka, na mimi nikasema da, nisibaki, tukaweka, tunajenga ikulu yetu. Alafu anakuja mtu anasema kae kule, yaani ikulu ajenge Magufuli alafu uende ukakae kule, yanaingia akilini hayo? Mumenielewa? Tunatoa miaka 5 tunayejenga naye, yeye ndo aingie mle atuangalie familia yetu. CCM oye! Polepole ameshafika hapa, namharibia kazi. Mwisho, miaka 5 iliyopita watani wa jadi niliwachezesha Chandimu. Sasa hivi kuna waliokuja ambao hali yao sio nzuri, Chandimu hakifai. Mimi nataka niwachezeshe Bongo Flava. Maana wasanii wote tuna huko kule mbaki wawili tulio sitaji majina. Wale ndio wachezesha Bongo Flava siku wakija. Nikiwaona na waanzie na hii Konde Boy. CCM oye! Wakipita huku wakija huku naambia Magufuli kubwa lao, Mondi oye! Mondi oye! Muda mchache kabla ya tarehe 28 kwenda kupiga kura, mimi niko hapa tuna Zuchu tu. Niko na Magufuli hai hai.
Hai hai, CCM oye! Sasa kilichonileta, nimekuja kuwaomba kura. Nimekuja kuomba kura kwa rais wangu John Pombe Magufuli. Anayoyafanya mumeyaona. Pili, bila kusahau, nimewahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu. Raha ya mwenyekiti wa yote wa mkoa kupata majimbo. Namba 3, njoo rafiki yangu. Ndio, utakuja baadaye kwa utaratibu mwingine. Huyu ndio mwenyekiti sasa hivi wa mkoa wa Mara. Nakwambieni ukweli, mkitaka kumfariji ndugu yangu huyu mwenyekiti, mpeni wabunge majimbo yote ya mkoa wa Mara. Sawa sawa jamani, msimsononeshe. Tunataka wabunge wote. Polepole umeshawatambulisha mwenyekiti, Mungu akubariki. Mimi nitakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu na hasa kwa Watanzania wenzangu, upate majimbo yote ya mkoa wa Mara na madiwani utupe wote.
Asante, asante, asante sana, asante sana.
CCM oye!
Oye,
Magufuli oye!
oye!
Polepole oye!
Asante sana blaza, asante sana blaza.
Piga kelele.
Unajua blaza huwezi kumzuia, na huyu ni blaza wa taifa, napenda ifahamike hivyo. CCM oye! Blaza.